Okay bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana moja kati ya gumzo kubwa ambalo limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na ni issue ambayo inamhusu huyu dada wa taifa ambaye ndo anapenda kujiita hivyo, lakini jina lake halisi bwana anaitwa Mange Kimambi, ambaye of course ni moja kati ya watu ambao ni wahabarishaji na of course wamekuwa wakienda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana na aina ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipublish au kuweza kuvielezea kuhusiana na macelebrity wengine ambao of course wamekuwa wakiwa na value tofauti tofauti kutokana na vitu ambavyo wanavifanya, kuanzia wasanii lakini pia waigizaji, wachekeshaji ambao of course wako kwenye tasnia hii na vitu kama hivyo. So Mange Kimambi amekuwa akitoa habari zao nyeti ambazo ziko nyuma ya pazia na kuweza kuzimwaga hadharani, na mwisho siku pia zinakuwa zina faida kwa upande wake kwa kuweza kupiga maokoto mengi, lakini pia zinakuwa zina hasara, naweza nikazungumzia hivyo kwa upande wa hawa celebrity, kwa sababu ni kama vile brand yao hivi inakuwa inatetereka kutokana kwamba vitu ambavyo wanavitoa mara nyingi vinakuwa vina taswira au negative kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuna connection nyingi ambazo wameweza kuziachia za masuperstar wakubwa sana, na hizi mwisho wa siku zikaweza kujikuta zinaenda viral sana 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 na kuweza kufanya idadi kubwa watu bwana kuweza kuwachukulia hawa masuperstar ambao wameingia kwenye trouble hizi au kuingia kwenye 18 za Mange Kimambi kuweza kujikuta wako kwenye mazingira fulani ambayo ni magumu kweli kweli ya kushindwa kuweza kujitetea kwa namna moja au nyingine. So amekuwa akifanya hivyo mara kadha wa kadha, na leo bwana ameweza kuingia mtu mwingine kwenye 18 za Mange Kimambi, na of course ameweza kujikuta bwana yuko kwenye trouble ambayo ni nzito. Kumbuka kwamba Mange Kimambi bwana yuko na kijiji cha watu ambao of course wamekuwa wakitaka huduma yake hii ya kuweza kupata chochote kitu kutoka kwake, especially kuhusiana na siri nzito ambazo zilikuwa zimejificha baina ya hao masuperstar au macelebrity, na mwisho wa siku bwana yeye akiweza kuzipata anaweza kuzichukua na kuziweka wazi kwa asilimia kubwa sana, na mwisho wa siku zinakuwa zinaleta impact kubwa sana hasa kwenye career ya hao masuperstar. Kumbuka kwamba amekuwa akiwekeza muda mwingi sana kuweza kuhakikisha anakuza brand yao ili iweze kuhakikisha inaleta maokoto mengi sana, na mwisho wa siku bwana waendelee kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi. So wanakuwa wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba brand yao inakuwa na be protected, izidi kukua kwa kasi zaidi, lakini pia fan base izidi kuongezeka, wapate endorsement kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti ambao haya bwana zitayataamini kile kitu ambacho wako nacho, na mwisho siku wao waendelee kupiga maokoto na kuweza kuishi katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora zaidi. Lakini hii yote ni kutokana na namna ambavyo wanakuwa wanahakikisha kwamba maisha yao bwana yanakuwa katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora sana kila siku. So ni issue ambayo imeweza kuja ghafla sana na of course imeweza kumstaajabisha sana Zuchu ambaye of course ni superstar ambaye ameingia kwenye 18 za Mange Kimambi, na kumbuka kwamba amekuwa na ugomvi wa chini kwa chini wa kila siku, na huu ni kutokana kwamba taarifa ambazo Mange Kimambi amekuwa akizitoa zimekuwa zikimlenga sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana, na at the end of the day sometimes zinakuwa zinaathiri pia hata career yake ya kimuziki, kwa sababu idadi kubwa watu inakuwa inamchukulia katika namna fulani ambayo inakuwa sio nzuri kutokana na taswira ya Mange Kimambi ambayo ameweza kuiachia kwa watu kwa kuweza kuvujisha either siri fulani au video chafu ambazo zinakupo zinahusu hawa celebrity na vitu kama hivyo. So ni swala ambalo limeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu Zuchu ameingizwa kwenye trouble hii nzito ambayo yeye bwana alikuwa na ipambania kwelikweli isiweze kuvujishwa kwa namna moja au nyingine. So jambo ambalo limeweza kutokea ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kutumia mtandao wake wa Instagram na kuweza kuanika siri hii ambayo of course imeweza kuchafua hali ya hewa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kubaki midomo wazi kweli kweli, kwa sababu wamekuwa wakimwangalia superstar huyu ambaye ni Zuchu katika namna fulani ambayo imekuwa kiutofauti na kumwangalia kama ni mtu ambaye of course ana kipaji kikubwa sana kuanzia cha uandishi wa muziki, lakini pia kuweza kuongeza creativity na ubunifu, lakini pia kuweza kuperform on the stage na vitu kama hivyo. Hivyo vyote bwana vimekuwa vikionekana dhahiri shahiri ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba muziki wake unafika katika level ya hali ya juu sana kila siku. Lakini at the end of the day Mange Kimambi ni kama vile ameamua kuweza kumwaga siri yote na kuweza kuhakikisha kwamba hakuna ambacho kinaweza kuendelea kusurvive kwa upande wa Zuchu. So kitu ambacho ameweza kusema ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube Channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu imeweza kuwahusisha hawa celebrity ambao wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu na wamekuwa active kweli kweli. So Mange Kimambi ambacho ameweza kukiweka wazi dhidi ya Zuchu ni kuweza kuanika kwamba Zuchu bwana ni msanii ambaye of course huwa haandiki nyimbo zake ye mwenyewe kiuhalisia. Yani ni kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo anaandika, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo nyingi huwa haandiki ye mwenyewe, yani kuna mtu anamwandikia, kama ambavyo huwa tunaona huwa anatumia watu kama vile kina Jay Melody ambao of course wamekuwa wakiandika, wala kina Lord Music kuweza kuandika Mario, lakini right now ameweza kukataa kwamba hawaandikii masuperstar na vitu kaa hivyo, sababu ameshakuwa mkubwa, lakini anafocus na muziki wake na vitu kaa hivyo. So hiyo inadhihirisha kwamba kipaji chake na ile mada ambayo iliweza kuibuka kwamba Zuchu bado kipaji chake ni kidogo, sio kujiweka katika ile level kwamba yeye ni mkubwa kiasi hicho, basi ina be proved na Mange Kimambi. So ni swala ambalo limeweza kumkasirisha sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu limeweza kuingilia career yake ya muziki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.